Fika. Inakuwaje brother?
Ah, kama kawaida baba.
Assalamu alaikum Mali.
Waalaikum salaam.
Bwana, kuna story ambazo nilikuwa nasikia kwamba Twaha licha ya mambo yake ya ngumi na nini, lakini ni mtu ambaye swala anaifuatisha, yani ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Ni kweli?
Ah, ndio namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni wajibu wa binadamu wote pia.
Kuswali. Kitu gani ambacho sasa hivi unakihofia sana kwenye maisha yako ya ngumi kiujumla?
Yaani nakihofia katika maisha yangu ya ngumi? Hakuna nachokihofia.
Nimekuuliza hilo kwa sababu nilikuwa nasikiliza stori zako na Ibrahim Classic kabla ya kuja hapa, ukamwambia Ibra, bana, ujue mimi ngumi nitapigana kidogo sana, nitawachia ngumi zenu kwa sababu mambo ya kupigwa kichwani na nini, ndio maana nikakuuliza hilo.
Amna zile ni story, lakini sio wacha ngumi kuja kupigana sijui na ndio. Sema hakuna namba moja daima. Inapofika kipindi lazima uache na watu wengine pia waendelee.
Ni muda mrefu ndugu yangu sana tumekumiss, hatujakuona kwenye ring. Nikasema hivi hata wewe kuna nyakati ambazo una miss kuingia ulingoni?
Of course kuna muda una miss, ila kuna muda pia lazima mwili pia upumzishe. Sio kila siku bu bu bu. Kuna muda mwingine sasa hata pikipiki yenyewe unatembelea, afu kufika kipindi oili ikichoka inabidi umwage oili uweke oili mpya. Kwa hiyo sasa hivi nimemwaga oili kwa mwakani tunaomba Mungu tukivuka salama mwaka, tuweke oili mpya tuamshe.
Hivi una muda gani hujaingia ulingoni?
Mausho nilicheza mwezi wa ngapi? Sijui wa sita mwaka jana. Kwa hiyo sasa hivi sijui na miezi mingapi, sijui sita, kitu kama hicho.
Ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia hasa unapokuwa hujaingia kwenye fight muda mrefu? Kwa sababu naamini kuna vitu unatakiwa unavichunga kama weight na nini.
Kwa mazoezi, unafanya mazoezi kwa sababu kama sasa hivi na sifanyi mazoezi ya kishosho, unajua mazoezi ya aste aste tu, umeona, mdogo mdogo nini hivyo yani. Sana sana ni hivyo, lakini kuhusu weight muda mwingine inakuwa kama sasa hivi tangu kubwa, umeona, lakini napoamua kuikata naikata naipunguza vizuri kwa sababu najua mwenye mbinu za kuzipunguza uzito.
Hapo umesema kwamba ufanyi mazoezi, unafanya mazoezi ya aste aste. Kwa nini?
Aste aste kwa sababu sina kazi na nimepanga mwenyewe pia vile mwaka huu sitaki kuishi, nitakayoishi mpaka bila kupigana mpaka mwakani inshallah. Na mimi mwenyewe nijipangia muda wa kupumzika kwa sababu kuna maisha baada ya ngumi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya maisha baada ya ngumi, ndio maisha yenyewe mengine ndio naishi sasa hivi kipindi hiki.
Ah, bana hongera ndugu yangu. Una mashabiki wengi sana. Unajua Morogoro umechukua kijiji chako yani. Kwa sababu kila unapopita hatujapata tabu hata kufika hapa. Kotoa wapi? Mtoto mdogo anakuambia kotoa pale, kotoa pale. Maisha ya umaarufu yana hasara gani na yana faida gani?
Maisha maarufu ni mazuri na ni mabaya. Unajua kila kitu kina uzuri wake na ubaya wake. Umeona, lakini inakusaidia unapopata matatizo, unaweza kupata msaada kwa haraka. Unaweza kwenda sehemu nyingine ambako bila kujulikana, unaweza kutumia muda mwingi, lakini ukapata msaada wa haraka tofauti kama ukiwa hujulikani. Kwa hiyo jina lina sehemu nyingi sana. Umeona bwana, lakini pia baadhi ya hasara zake ni nyingi pia, hivyo hivyo. Muda mwingine unajua bwana, wanakwambia kwamba watu Watanzania wengi kwanza wanaamini kwamba mtu akiwa maarufu basi ujue ana hela nyingi. Kwa hiyo mtu mwingine akimuona Twaha Kiduku anajua hii ni hela. Unaelewa eh? Akimuona sijui msanii gani, kumbe hawajui maskini ya Mungu nje ya kapu huo kuna wasanii ukija kukutana nao unaona da, kumbe hawa ndio wako hivi. Umeona sasa unakuta majina muda mwingine anawaponza mtu akupiga ndui bwana shilingi ngapi, unaambiwa wanasema ah, hata wewe mtu mkubwa. Sasa mtu mkubwa naomba hela wapi na wapi? Umeona jina ni riziki nyingine ya Mwenyezi Mungu maarufu, na riziki ya kipato ni riziki nyingine vile kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni wachache sana ambao Mungu amewajalia kwamba maarufu na ana pesa vile. Ni wachache. Na hata kwa Tanzania hapa wanahesabika.
Kwa umaarufu uliokuwa nao kuna kipindi ishawahi kufika tu unakwama kabisa kama ambavyo watu wengine tunakwama, unakuta hata account ukiicheki, ah, hamna hata shilingi 100.
Baba anauliza vumbi store. Hakuna kuuliza vumbi store, hiyo ni hali ya kawaida ya maisha. Mimi mwenyewe pia kipindi mpaka natafuta hata hiyo 100. Siwezi kujipa kwa nini niongee uongo bwana. Naona da leo kweli leo balaa. Uchumi vitatu buku kibiliti bunda jelo. Noma. Kwa hiyo lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Tunapambana, Mungu atujalia, ndio maisha yalivyo. Hakuna bwana, hata ukiwa na milioni 100 kesho tutafuta shilingi 100. Mimi nakwambia ukweli eh.
Kuna mzee mmoja bana, nataka nikukumbushe hii story. Ulikutana naye kwenye basi la Abudi yule. Unamkumbuka yule?
Namkumbuka yule baba yule.
Hivi unawasiliana naye mpaka sasa hivi?
Hapana, shapoteza naye yule. Wewe na kumbukumbu.
Kwa faida ya mtazamaji ni kwamba hiyo ndio inaweza kawa, yani hii story ambayo tunaizungumza hapa na Twaha ndio sababu iliyomfanya yeye Twaha kununua gari kama sijakosea. Alikuwa anaenda zake Dar, ilikuwa nauli shilingi ngapi vile?
Kipindi kile nauli 6,000, 6,000, 8,000, 6,000, 8,000 hivyo yani nakumbuka yeah.
Umeingia kwenye chuma.
Shosho.
Kila ukigeuka.
Mzee akaa kashika tama namna hii anakaa. Anakuangalia namna hii kama yupo kwenye kideo. Mimi najizitia utati nikimgeukia tu mzee Makodinda. Ah, boko stamina baba.
Ilikuwa mwaka gani? 2000 na ngapi?
Baba si ile 2000 na ngapi baba? Ile bwana. Si kitambo ile bwana. Miaka 7 inapita hivi. Kitu kama hiko.
Sasa ukiachana na wewe mzee, mimi na stori zako nyingi tu. Kuna Jacinta.
Eh?
Jacinta, story ya Jacinta unaikumbuka?
Wewe pata wapi?
Twaha bwana alikuwa anampenda Jackie Chan. Akawa anapiga style zake zile za kama kalewalewa.
Wewe ujuaje mbwa? Ah, sio kweli nifuatilia kuna leki.
Jacinta akakupasua mtoto wa kike.
Alimpasua mwanangu, pia kweli mwanamke. Ila sasa hivi ndo mtoto wangu bwana. Na mtoto naye sasa hivi anaitwa Nabil. Ah, maisha haya bwana.
Ushakupiga mwanamke tu?
Eh?
Ushakupiga mwanamke?
Yaani kumfumua. Ile hiyo enzi za utoto tulipigana. Lakini nakumbuka wakati nipo kwenye ndoa pia. Mimi kwanza nilisha kipindi kwamba marehemu baba yupo, nilikuwa namwambia baba, mimi bwana, babangu alikuwa anampiga mamangu mimi wewe. Baba alikuwa anatembeza jibu light balaa. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia baba, wewe unampiga sana mamangu, ila mimi sitakuja kupiga mwanamke. Baba akaniambia, je, toa wewe unasema kwa sababu hujaishi nao. Ishi nao kwanza afu ndio ongea kauli. Mungu sikajalia bwana, nikaja nikaoaga bwana. He, mzee mwenzangu. Mambo yameenda yameenda tumeshishi. Kaniuzuzu kwa kipindi nitamani, ah, mbona mtafuna ujue na unimpige kidogo starter kidogo. Ah, unaona hapana bwana. Ah, kama nishapaga sipigi mwanamke. He, kwa siku moja kufanya tukio moja hilo mzee mwenzangu lilinilazimu. Lilinilazimu. We acha tu bwana. Vitu vingine hivi bwana hivi. Mpaka kwenye video viwepo jamani vingine acha. We acha tu.
Ila sio vizuri, yani tunaelimisha jamii.
Sio vizuri. Ila ile bwana ile lilinilazimu kwa sababu yule mbole yule bwana aliondoka nyumbani. Akaniambia bwana maki kwa naye mtu wa kushuti kipindi hicho.
Ah, kamera nini?
Kwa wapi kipindi bado tujipata naye aenda kutafuta tafuta, kwa hiyo aenda zake kushuti makumbini mawapi. Akaniambia baba kuna kikao cha harusi kwa inabidi niwepo mali mimi nipate kazi. Nikamwambia mzee mwenzangu jambo la heri nenda. Na mimi si wivu, nikasema nimfuatilie yule mbwa. Ha. Sehemu aliniambia naenda ni mjini huko, lazima apande pikipiki aende huko. Alafu pikipiki cha ajabu naulizia wale shikaji pale, mbona kaenda nyuma tu hapo? Nyuma. Nikaelekezwa sehemu nyingine kuta geti kaingia, geti moja ile nyumba nikaingia. Nikasema mbwa subiri nimsubirie hapa hapa. Namsubiria huyo anatoka mwenye kibegi chake baadaye kabisa. Haya wewe umeniambia nenda mjini kulikoni vipi? Ah bwana, si wamesema tuje hapa tufanye kikao. Twende kanipeleke. Ah bwana tafute heshima na watu. Wewe unaniambiaje? Mimi nani? Sasa akanijibu, hebu niache. Nikamwambia wewe mbona usinipandishe mimi sauti wewe, nitakufumua kweli. Mfumue. Wewe unaniambia nikufumue. Bwana nilimpiga banzi rafiki yangu. Na ndio ilikuwa mwanzo na mwisho wa kumpiga mwanamke. Piga banzi moja ba! Mtoto watu chini. Nikasema ina lillahi.
Ila ila jioni.
Baba akabeba nikaeka hapa mpaka nyumbani. Pepe pepe naye baadaye kazinduka akasema ah, Mungu nisaidie sirudie tena. Nikaenda kumfuata mzee bwana, baba. Baba mwenzako bwana nimepiga bwana leo tena. Ah, sasa mwanangu hapo ndo umeanza. Nikamwambia usiseme hivyo, yalotokea makubwa. Hapo ndo umeanza utaniambia. Mbona haikuja? Mwa ikatokea mara pili ya simu. Simu yangu simu ikaingania hata nikamwambia acha simu.
Ndicho chanza mambo ya ngumi ulingoni
Nipo ulingoni na bado kabisa sijatoka. Kwa hiyo bwana kwa hiyo bwana uongo zambi bwana, mimi bwana zilitoka lakini sio kupiga kama walivyopiga watu wengine. Ya kwanza ile kweli piga kiasira. Kwa hiyo bwana mambo hayo mambo katika mambo sema sana haya hapo. Ya kupigana ni vitu vya kawaida japo pia haifai, lakini Tangia kipindi niliacha. Sasa tangia kipindi hiko nimeacha na mpaka leo ninavyoongea sijui kumpiga mwanamke. Mwisho wa siku hapana bwana, unapiga mali yako vipi? Muda mwingine si unabidi lazima binadamu lazima kuna vipindi upitie madi ukamilike. Kwa hiyo nishapitia vipindi, kwa hiyo sasa hivi mtu umezinguana naye naona kabisa bwana nenda kwenu mzee mwenzangu. Shida ya nini?
Shida ya nini?
Nije nikutoe kolomelo hapa nikupe kilema, mwisho wa siku sipende na watu wengine bure aka bye bye.
Watoto wa kike wanakusumbua sana Twaha, eh?
Kusumbuaje?
Unajua dada zetu wa mjini sometimes wanaamini sana mtu akishakuwa na jina basi ana hela kama ulivyosema, kwa anatamani kuwa naye kwenye mahusiano ili na yeye aende mjini. Kwa upande wako vipi? Kwa sababu hivi vitu unajua tunaona sana kwa wasanii, wachezaji mpira. Kwa hiyo inakuwaje? Wapiganaji?
Kote kote wewe unaniambia wewe mbaili kweli. Wewe sasa ile yenyewe wangu mpaka utoke damu ndo ule afu hiyo afu mchezo hii.
Tu maana ya kutolea.
Tumekutolea wapi mzee mwenzangu? Mna bwana wewe kupata ule mbaili. Sio mbaili bwana, itabidi tujiwekeze ngumi zenyewe za muda mfupi hizi.
Sasa ukikutana na mtu anasema kwamba Twaha ni bondia ambaye nguvu nyingi, akili hakuna. Ushawahi kusikia hizo kauli?
Nishawahi kuwasikia.
Ni kweli ama?
Kila mmoja kwa mtazamo wake. Ila mimi nguvu ninazo na akili pia ninayo, kwa sababu nilionyesha ubora, kwa sababu mimi najua kucheza michezo mingi sana. Ukiangalia fight zangu kabla Azam TV haijaja, nilikuwa sio tu huyo ambaye
Champion.
nimepatia
Sasa sija akapata nafasi ya kukusemea hapa hapa akasema hujui Kiingereza.
Mbwa kwa Kiingereza mimi lugha yangu. Naenda nchi zetu kibao sijui Kiingereza. Mimi sifati kuongea, naenda kupigana. Mimi champion, siwezi kukasirika maneno hayo. Na ya bullshit, ila end of the day naongea hivyo, nafanya vyote tuje kuwaaminisha Watanzania sawa bwana kwamba nani mwenye uwezo, nani mkali kati yake na kati yangu. Umeona? Hiyo ndo lengo na dhumuni ya haya maneno yote. Lakini sasa mimi na uchu na natamani, ila lakini yeye ananiogopa. Na ndio maana kila siku mara hivi mara hivi, kwa sababu kuna watu walifikia mpaka milioni 250 yeye. Na leo niuma mimi mbona kanikosesha hela kwa babake.
Ilikuwa milioni 250?
250 yeye, 250 mimi, afu mshinda anapata 100. Yaani maki mtu ukishinda unapata 350. Mtoto akamwambia leo unataka B. Akaambia haya kama unataka B sawa.
Ilikuwa kipindi kile hadi gari au ilikuwa kipindi gani?
Ishapita pita. Umeona. Kwa hiyo mwisho wa siku yote analinda nafasi ya kutokupigwa. Kwa sababu mimi nampigia.
Yaani mimi nataka nijue Twaha, kitu gani ambacho kinakufanya uamini unampiga Mwakinyo?
Moja, nimemzidi nguvu. Yaani yule mimi sio hivi, mimi namkamata hapa namnyanyua yule. Nakwambia kweli
Ila mrefu kushinda yeye.
kwani unaweza mimi na tunaongea habari ya urefu, sisi tunaongea habari ya nini? Mimi nishakutana na kwanza kama ile Abdul Walid unalionaje? Ukikaa nao na mimi unaangalia namna hii baba.
Kapanda.
Lakini uzuri wake mikono inafika. Umeona baba?
Kwa ya kwanza umemzidi nguvu.
Kwanza nimemzidi nguvu. Alafu hizo wanazosema wao skills mimi ninazo. Sema tu kipindi Azamu imekuja sijazionyesha. Unanielewa eh? Na nilionyesha tu kidogo kwa nani? Kwa yule Shibangu Kaembe. Sawa bwana. Kwa hiyo kwanza nimemzidi nguvu na hata hizo skills maarifa anawasema yeye mimi ninayo. Unanielewa? Lakini pia mimi kanyaga twende. Wewe hata ukiwa na maarifa yako hata na nini, yule mimi namkanyagia, yani hajawahi kukanyagiwa tangia anze boxing.
Kabisa.
Nakwambia ukweli. Yule unamkanyagia paka mwenyewe. Yule ukimkanyagia tu sikia kiatu kibidi bana. Basi raundi imeisha. Si uombe jamani, vua viatu naombeni wale viatu. Unapewa hata laba unachezea. Waza natamani hata kuendelea kule. Kamkuta mwamba tayari kashafungua turbo. Ile ya turbo iliyofunguliwa kule wapi kule nje kule ile ndogo ile. Asije kuja kukubali. Mwambie akimbie hivyo hivyo. Na mimi naambia siku zote kataa hivyo hivyo. Ila siku atakubali namuua kweli.
Kwa ni vitu vitatu ambavyo ni nguvu.
Kila kitu baba cha kwenye ulingo nimemzidi. Na akitaka kuamini hilo yapo hilo. Sawa. Kwa nini sasa tuongee kwenye maneno tu mdomoni? Ati huyu ni bwana nimekubali mzee mwenzangu.
Huu ndo muda wa kuonyesha watu kazi, nimekubali. Nganganga. Tunaye kakati pale. Raundi ya kwanza hapo wasikilizia watu mishindo.
Ila pengine labda kwa tukirudi nyuma kidogo, chanzo cha haya yote ambazo zinatokea hizi tarabu tarabu, umesema kwamba ulikuwa unapambana wako wewe na Dula Mbabe.
Si, mimi hapo nilishapigana naye Dula muda. Kwa hiyo yeye akaja uchochezi akasema, mwanangu wewe nipigie Dula bwana, mwanangu. Pige Dula na mdomo sana. Ndio hiyo ndio ambayo nitoka kuongea muda si mrefu. Ndio baadaye mwisho siku akamfuata naye Dula. Iko ndio chanzo na mimi asingesema vile, mimi ningemwacha sasa hivi endelee kuangopea Tanzania watu bwana, kachukua ndizi, nyanya atajua mwenyewe. Ningemwachaga. Ila lakini pale kuja kule akasema kumbe mshezi, kumbe unataka. Kwa hiyo ndio maana nikamwanzishia kwa sababu ila anajua tu kukubali hawezi. Lakini nikaamua kumwanzishia.
Na unajua kwa sababu watu wengi wanaona sana upande wenu, yani wa kurushiana maneno, lakini kuna nyuma ya pazia wengine zipo story wanasema kwamba mlishaikuaga washikaji. Ni kweli?
Narudia tena. Uliniuliza hilo swali nakwambia kwamba sio kama tulikuwa washikaji, ila tulikutana katika feti moja, lakini tulishow love kama washikaji yani.
Oa vipi fresh? Maka mkabadilishana namba
Na kwa kipindi kile. Kwa kipindi kile. Lakini kilivyotoka pale nilivyokiumanisha tu pale, kaniona kama chui na paka vile. Kwa sababu hata niliendaga kwao Tanga kule, mimi si balozi wa Azam. Nikaenda kwao Tanga kule, Azam ilikuwa inacheza na Yanga, paka anauza paka ice cream, Azam ice cream. Sasa nashuka kwenye gari yetu Alphard. Tunakuta gari moja ya kuuza mikate zile, unajua zile?
zinafunguliwa nyuma zile.
Zile za kuuza mikate zipo kama daladala zile aisi zile. Mwamba ndo gari yake katika Champions. Nashuka kumbe mwamba yupo ndani pale ya gari. Nashuka tu mwamba naona, mtoto wa Morogoro huyo kaingia. Umeona? Kwa mwisho wa siku alitaka kushuka fungua mlango, kaona hapana, kabana nga. Sisi tukaenda kukata tutamwangalia atashuka. Mwe kawasha gari. Yaani hataki, anaogopa hata kukaa hivi kunaona hiyo saa. Anaogopa huyo.
Kwa hiyo naamini Mwakinyo anakukimbia.
Ananiogopa na ananikimbia. Kama anikimbia na aniogope. Tusaini. Tumalize mdomo. Alafu sasa mwisho wa siku mshindi kashapatikana pale. Watu watokee sasa, haya bwana vipi? Kiko wapi? Tuone.
Kuna swala lingine ambalo alizungumza kabla ya pambano lake, akasema kwamba alikutaja wewe kimafumbo, afu akasema uko na kocha wako yani muda wote kama mganga na nini. Ile kauli wewe na coach mlivyoisikia mliipokea? Na kwa upande wako tu unaamini kwamba kukaa na kocha muda mrefu inakusaidia kama bondia?
Kitu usichoelewa watu kwamba nakwambia bwana toa badilisha kocha, badilisha kocha. Yaani ipo hivi katika kichampioni, sawa? Bondia hana kocha mmoja. Bondia?
Hana kocha mmoja.
Bondia yoyote. Sawa. Lakini yupo special kocha. Sio unaelewa? Sio tumeelewana vizuri?
Yuko special coach.
Yule mimi ndo naanza naye A E I O U. Unanielewa? Kwa hiyo napohitaji kwenda kuchukua ujuzi, anikatazi. Bwana, mimi kwa sema nenda kutaka kuongeza vitu bwana, nenda mwanangu. Nachukua huko na kusanya vitu vyangu, nachukua huku, nachukua huku, nachukua huku. Nikirudi vipi upata kipi? Tuendelee na mimi naendelea mambo yangu. Umeona? Na ndio maana hata yeye ulingoni anakuwa ananielewa vizuri sana. Sasa hivi tu hapa nataka kitu fulani. Umeelewa? Hapa tu sasa hivi nataka kitu fulani. Unaelewa? Kwa mfano kama ile fight ya Dula, ile round ya kwanza tu, unajua ile mabondia we ni wachache sana ambao wanaweza kusurvive. Round ya kwanza mkula chuma. Hiyo mtihani baba, afu ndo mwisho siku ndo round ya kwanza mzee mwenzangu unakuta ku mwalimu wako unamkuta naye kishapagawa tayari kishachanganyikiwa, alafu hajui jinsi ya kumtuliza bondia yake mwelekezaji. Mtihani. Lakini mzee wangu kutoka tu pale. Mwanangu umedondoka, relax, tulia. Tuna nafasi nyingi. Akanielekeza na vitu vyake anavyojua mwenyewe. Sasa hapa tunamkanyagia. Sasa hivi yani wangu mzee mwenzangu. Yani kama kamkanyaga nyoka mkia. Unajua zile? Kwa hiyo yani mwisho siku ndo kama hivyo. Kwa hiyo yani tunachukua vitu vingi vingi. Kwa hiyo yani jibu langu hakuna bondia mwenye kocha mmoja. Yule kweli ni kocha wangu ambaye anaonekana muda wote stejini, lakini sio kwamba siendi kwa watu wengine kuchukua vitu.
Kwa hiyo tu kauli ambayo tulikuwa tuichukue ni kwamba Twaha Ana kocha mmoja special, lakini anachukua ujuzi kwa makocha wengine.
Yes.
Shosho.
Shokali.
Makodinda.
Mako stamina.
Bana, shukran sana brother Twaha. Nimefurahi sana kwa time yako. Lakini kitu gani ambacho nataka kuambia mashabiki zako sasa? Kwa sababu unajua kuna mvutano mvutano hapa, mashabiki zako wengine labda watakuwa wanaumizwa na maneno ambayo yanaendelea. Kitu gani ambacho unataka kuambia?
Kwanza mimi nashukuru kwanza Tanzania kwa sababu kwanza baada ya ile clip ambayo nilituma juzi, followers wangu wameongezeka, watu wamezidi kunifollow na nashukuru kwa walioongezeka kwangu. Umeona, lakini pia vile vile wasinikatie tamaa. Sawa bwana, eh? Lakini na pia wasichomwe na haya maneno. Ila kikubwa tunataka kuomba sisi yule mtoto akubali tu, tuombe akubali, kwa sababu hata mashabiki zake watanitukana na tutamaliza. Umeona? Kwa mimi naambia, na sio mashabiki zangu na mashabiki zake pia, kama wanamwamini bondia wao, sio kama wanamwamini, sawa. Wamshawishi asaini. Yeye kazi yake sikupigana, sio kuchambana. Basi wamsaini, wamshawishi asaini. Mimi niko tayari. Hata leo hapa ije wana twende ukasaini. Baba natembea zangu moja moja mpaka huko. Kwa hiyo nao wamshawishi kama mimi atoe tamko tu bwana, nimekubali promoter aje. Mapromota anataka lipambano wengi. Wengi wanalitaka hii fight. Na sio wa Tanzania, mapromota wa Tanzania wengi wanalitaka hii fight. Tumalize ubishi. Kwa hiyo I'm ready, tunamsikizia na yeye.
Tufanye sasa ndo huyu hapa mbele yako. Au tufanye ndo mimi hapa. Unaniambia kitu gani?
Mama yangu, yani mimi na ule chui na paka. Yaani mimi na ule mtoto haki ya Mungu, mimi siwezi kukaa naye sehemu moja. Tutauana.
Mtumie salamu.
Salamu gani? Kubali kutucheze.
Imeisha hii.
Imeisha. Wewe kama kidume tukubali, kubali tucheze, tuliamshe dude. Imeisha. So tuache chambane chambane chumba tu chambane chambane tu mitandaoni humu. Tumalize utata. Easy.
Shukran sana.
One love bwana.